Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa mtoto. Nimekaa kwenye ndoa miaka 13. Lakini baada ya kujiungamanisha na maombezi ya Mwamposa nimepata mtoto.
Pigia Yesu makofi. Unasema umeanza kusikia miaka mingapi? Lini? Umeanza kusikia habari hizi lini?
Mwaka jana mwezi wa 9,
Na ulikuwa umetafuta mtoto kwa miaka mingapi?
miaka 13.
Ulikuja kupata mtoto miaka 13, unatafuta.
Nilikuwa natafuta
Sasa uliposikia habari hizi ulisikia kwa nani?
kwenye TV, nikawa najiungamanisha kwenye TV saa 3 nainua maji nikapokea mtoto, nimezaa mtoto wa kike.
Ukaanza kujiunganisha. Unafuata maombi. Ndio huyo hapa.
Ndio huyu hapa.
Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kwa kupitia njia ya TV.
TV.
Ndiyo, nimepokea mambo mengi makuu ambayo nikishuhudia kuanzia hapa yatafika mpaka jioni, ila nitaongea kwa Ndiyo.
Ukishuhudia atafika mpaka jioni. Endelea.
Shuhuda yangu ya kwanza kabisa, napenda kumshuhudia mtoto wangu ambaye niko pembeni naye, ambaye ndani ya miaka 6 alikuwa akiugua ugonjwa, yani magonjwa mbalimbali ambaye alikuwa anapelekea mume wangu ananiambia nyinyi mnachuma urete. Maana akipona mtoto anaugua mama. Ikawa inasababisha na mifarakano. Shuhuda hii ya kwanza kwa huyu mtoto amepokea uponyaji, alikuwa ni kiziwi.
Alikuwa kiziwi.
Ndiyo.
Ndio.
Alikuwa asikii vizuri, alikuwa ni kiziwi.
Aha.
Ilikuwa inapelekea nampiga sana kila sehemu, naweka fimbo kwa sababu ya huyu mtoto, naona ananidharau.
Nini kimetokea?
Kilichotokea baada ya kongamano ya kwenda Mwanza, tulifika tumechelewa. Ile mtume unasema nyanyuka, sisi ndio tulikuwa tunafika uwanjani, amini na mtapokea. Mimi wakati nimesimama naye amesimama pembeni yangu, ukaanza kuomba. Baada ya maombi ukasema shika panapouma.
Ndio.
Alivyoshika, ila yeye alitoka nyumbani amesema naenda kufunguliwa masikio.
Ndio, nini kimetokea?
Amepona kabisa masikio, Ndiyo, amepona.
Anasikia vizuri.
Alikuwa na nyama puani, amepona.
Zimepotea.
Zimepotea baada ya kuweka mafuta na maji ya kunyanyua kwenye TV.
Piga Yesu makofi.
Amepona bawasiri, amepona.
Bawasiri alikuwa na bawasiri.
Alikuwa na bawasiri huyu mtoto.
Bawasiri ni ule uvimbe unakaa sehemu ya haja kubwa.
Ndiyo, amepona kabisa, hana hilo tatizo.
Amepona. Nani amemponya?
Ni Yesu. Amepona kwenye koo, alikuwa na uvimbe, nyama zimevimba. Mwezi wa 12 nilimpeleka Mbeya, nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kutibiwa huyu mtoto. Alikuwa anapelekea kutapika usaha na damu. Na hizo shuhuda zote ninazoziongea amepona kabisa.
Amepona tayari. Pigia Yesu makofi.
Shuhuda ya kwangu nilikuwa naumwa figo ndani ya miaka 5 na madonda ya tumbo, nikawa nimepelekewa kuzuiliwa baadhi ya vyakula nikawa situmii.
Nini kimetokea?
Kilichotokea nimepona, nimepona. Jini mahaba aliyenisumbua ndani ya miaka 15 kaondoka kwa njia ya kuangalia kongamano kwenye TV. Ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 9 mwezi wa 8 mwaka jana, ukasema nyote mnapokea.
Ukafunguliwa.
Naona nyoka vyura vinatoka vinakufa, ninaona nyani wanakufa, nimepona.
Nini kimetokea? Pigia Yesu makofi.
Mimi nilikuwa nimepigwa kiuchumi, kifamilia hadi kiimani.
Ndio.
Nilikuwa nimetawaliwa sana na ulevi, mafanikio kwenye familia kwa hakuna, ugomvi ndani ulikuwa hauelezeki, hata watoto walikuwa hawana amani na mimi.
Ndio.
Basi nikatoka nikaenda Dar es Salaam kutafuta kazi angalau kujikwamua. Bahati nzuri nikaenda kufungua station ya TIFM.
Channel. Aya.
Nikasikia hapo mtume ukiomba maombezi yakiendelea pale, nilifurahi sana.
Ndio.
Lakini watu, baadhi ya ndugu zangu waliniambia usiende huko, huyo ni Freemason.
Walikwambia mimi ni Freemason.
Ukienda huko umeuzwa, utakufa bila kujitambua.
Aha.
Nikasema hivi, kama ni Freemason, miaka 8 nimehangaika kwa waganga nikitaka nipate mafanikio kifamilia, lakini sijapata.
Ndio.
Bado naendelea kuhangaika. Sasa kama ni Freemason, lakini mbona anatangazwa Yesu Kristo?
Aya.
Lazima niende nikajue ukweli ni upi.
Ndio.
Nikasema
Pigia Yesu makofi. Endelea.
baada ya kuwa nimefika siku hiyo, ilikuwa siku ya kukanyaga mafuta.
Ndio.
Nikakanyaga mafuta, lakini baada ya kukanyaga mafuta, mke wangu nyumbani huku Masumbe alinipigia simu akaniambia, Mimi sasa hivi ziwa langu linasumbuliwa na uvimbe. Nikamwambia uvimbe umetoka wapi? Nikamwambia mimi nauona tu sijui, unauma sana. Nikamwambia sasa sina namna, nimeshaenda kwenye madhabahu, ngoja nianze kuomba. Baada ya kuomba, baada ya siku 3 uvimbe ulipotea wenyewe.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya pale mama mkwe wangu ni mjane, alishafiwa na baba mkwe wangu, alikuwa amefukuzwa na watoto wake nyumbani, akawa amekuja huku nyumbani kwangu. Basi baada ya kuwa mimi nimerudi huku, Mungu nikampatia mafuta ya upako pamoja na maji, nikampa na udongo akapeleka kule nyumbani ukweni.
Mama mkwe nyumbani kwake.
Baada ya kuweka huo udongo, wale waliomfukuza wote wakatoka nyumbani, akamwambia mama, njoo ukae nyumbani kwako.
Pigia Yesu makofi. Watakutafuta kwa jina la Yesu. Aha.
Baada ya pale nikiwa bado niko Dar es Salaam, nilienda kutafuta mtaji ili nije nifanye kazi ya ufundi wa kushona nguo.
Ndio.
Nilienda kuomba mtaji pamoja na kufungua darasa la wanafunzi la kusaidia wale wasiojiweza, mayatima pamoja na walemavu, niwafundishe bure.
Nini kimetokea?
Basi baada ya upako huo nikapata cherehani kwa bei rahisi sana, 3 kwa shilingi 20,000 tu.
Cherehani tatu.
Tena kwa kulazimishwa, nipe hata 20,000 tu nikupe cherehani hii.
Aha.
Basi nikawa nimerudi nyumbani, nikaanzisha biashara pale ya ushonaji pamoja na darasa. Ninamshukuru Mungu, nimezidiwa na wateja mpaka na wakimbia.
Umezidiwa na wateja mpaka anakimbia wateja. Utazidiwa na wateja katika jina la Yesu Kristo. Brother, umesema ulikuwa mlevi sana.
Nilikuwa mlevi sana tena wa kupindukia.
Nini kimetokea?
Lakini sasa ulevi sijui ulipotelea wapi. Hata pombe wakinipa nawaambia labda muache kwanza kidogo.
Pigia Yesu makofi. Mke wako yuko wapi?
Yupo ndio, yupo, nimekuja naye pamoja na watoto wangu. Waliposikia hali njoo.
Mwambie hani njoo. Haya, mama, umefurahi kumuona mume wako yuko hapa?
Nimefurahi sana, alikuwa ananisumbua sana katika ulevi, ulikuwa unanisumbua tu ulevi mpaka watoto walikuwa wanakosa amani katika nyumba.
Alikuwa anakusumbua huyu. Ulevi. Watoto wanakosa amani. Sasa hivi
Amani tupu, namshukuru sana.
amani tupo. Yesu alikuja kuleta amani. Sema amen. Na watoto mmefurahi? Umefurahi? Wewe umefurahi? Eh? Mwingine yuko wapi? Umefurahi? Amen.
Yangu alikuwa anasumbuliwa na mapepo baada ya mwezi mmoja.
Wifi yako yuko hapa.
Huyu hapa.
Alikuwa na mapepo mwezi mzima.
Baada ya hapo alianza kuhangaika, baba akatupa hela tukaja huko Dar es Salaam. Ukaja huko katuombea, na mimi pia nilikuwa na mapepo tukapona wote.
Mlikuja Dar es Salaam? Unasema mlikuja?
Tulipewa hela na baba tukaja huko Dar es Salaam.
Mlikuja Dar es Salaam kwenye ibada. Mkaombewa.
Tukaombewa tukapona mapepo. Na pia
Mlikuwa na mapepo wote.
tukarudi nyumbani. Maombi ya saa 3 usiku ulisema kwamba shika kila mmoja anapoumwa. Hivi alishika tumbo.
Mkiwa naye akashika tumbo.
Tukiwa naye akashika tumbo. Aliposhika tumbo, tumbo lilianza kumuuma.
Pale pale.
Pale pale.
Aha.
Baada ya kumaliza akaniambia kwamba wifi, ninasikia vitu linatembea tumboni, linataka kutoka.
Ndio.
Nikamwambia twende nikupeleke uwani, ukaenda ukachuchumaa, akaenda kuchuchumaa, nikampeleka tukawa hapo hapo nyumbani.
Ukampeleka. Ukiwa hapo hapo akachuchumaa.
Alikuwepo baba na mama na wakina kaka yangu, nimekuja nao hapa.
Wako wapi?
Wako huko wamekaa. Tulipo
Waambie njooni huku, njooni.
dada yangu na kaka yangu na wifi yangu njooni.
Walikuwepo.
Walikuwepo.
Haya, mkafanya nini?
Baada hapo alienda huko uwani, alienda kutoa yai kwenye sehemu za asili.
Huyu dada na nyewe mkiwepo,
Na sisi tukiwepo kabisa tunamwangalia.
umekuja nalo, mliliweka.
Ndiyo. Baada ya hapo tena tukakaa, akasema kwamba bado mimi nasikia tumbo linaniuma. Saa 4 asubuhi tena alitoa yai la pili. Baada ya hapo tena alitoa nyoya za kuku, alitapika.
Akatoa manyoya ya kuku.
Na mimi nilikuwa na uvimbe tumboni baada ya miaka 6. Baada ya kuja huko na nili Dar es Salaam, ulisema kwamba shika kula mmoja anapooma, na mimi nikashika tumbo langu, uvimbe ulitoweka.
Mpaka sasa.
Mpaka sasa niko mzima. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii.
Pigia Yesu makofi.
Kwa hiyo hawa ndugu zako walikuwepo?
Walikuwepo.
Wewe ulikuwepo? Ulikuwepo wakati huyu anatoa mayai? Wakati anatoa yai?
Ndio.
Amen. Mwingine yuko hapo? Wewe ulikuwepo?
Kuwepo.
Ulikuwepo na wewe? Mmetoka wote Tabora?
Mimi walinipigia tu simu nikaja tena nikayaona mayai.
Ukayaona mayai. Wote mmetoka Tabora?
Mimi nimetokea Nyamilangano.
Nyamilangano ndio wapi?
Ushetu.
Usheki. Ni wilaya nyingine. Haya, nyosheni mikono juu kwa sababu ya muda. Mmefurahi? Sasa amepona. Umefurahi? Unatokea wapi na Tabora?
Tabora.
Mimi kwa miaka 7. Mimi nilikuwa naoa.
Ulikuwa unaoa miaka 7?
Nikioa mwezi wa 6, ikifika mwezi wa 4 tarehe 19 tunagombana mwanamke, tarehe 20 anaondoka.
Anaondoka. Kila mwaka.
Kila mwaka.
Walifika wanawake wangapi?
Wanawake 9.
9.
9.
Aha.
Mwezi wa mwaka huu mwezi wa 3 nilikuja Kawe.
Ukaja Kawe.
Nilikuja Kawe, nilipofika Kawe uliniombea nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamwaga maji na mafuta. Mwezi wa 4 tarehe 19 kukawa kuna ugomvi kati ya mimi na mke wangu. Huyu mke akawa ameondoka. Mimi nilipotoka kwenda kazini akawa ameondoka. Nilipoambiwa ameondoka na mimi nikarudi nyumbani. Nikachukua maji na mafuta nikamwaga. Nikasema mwanamke huyu kama ni wa kwangu basi na arudi asifike kwao. Namshukuru Mungu, siku hiyo hiyo alirudi.
Alirudi siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo alirudi.
Mpaka leo yupo.
Mpaka leo yupo.
Hiyo nguvu ya giza imeanguka katika jina la Yesu.
Amen.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Unaishi Singida?
Niko Singida.
Baba, asante kumponya kijana huyu na kuponya uchumi wake. Na achilia baraka. Mighty name of Jesus. Amen. Nenda ukafanikiwe. Pigieni Yesu makofi.
Right now is our time to